Karibu tena katika Sabini TV na amani uko buheri wa afya. Mimi ni simuliza wako Saidi Sabini katika historia ya leo na kuletea mwanadamu wa kwanza ambaye aliwahi kuishi kwenye hii dunia na alikuwa mwenye mali nyingi sana kuwahi kutokea. Katika historia ya binadamu aliyekuwa mwenye mali nyingi zaidi kuwahi kutokea aliishi Afrika, ambaye alikuwa Mansa Musa. Wakati wa kifo chake mwaka 1331 alikuwa na mali zenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 400 za leo. Alikuwa mtawala wa dola ya Mali ambayo ilijumuisha maeneo baadhi ya Ghana ya leo, Mali na Timbuktu. Mansa Musa wa kwanza alifadhili miradi mingi katika eneo la Timbuktu ikiwemo maktaba, na kabla ya uvamizi wa watu kutoka Ulaya barani Afrika, himaya yake ilisimamia zaidi ya nusu ya biashara za dhahabu na chumvi ya ulimwengu. Historia inaeleza kwamba Mansa Musa wa kwanza alienda Maka akiwa na msafara wa watu 70,000 na aligawa dhahabu nyingi kiasi kwamba bei ya dhahabu duniani ilishuka kwa miaka 10 mfululizo. Wakati Afrika ikitengeneza himaya nane zenye nguvu kabisa hapa duniani, Ulaya ilikuwa bado ipo katika zama za giza ikisumbuliwa na ukame, vita vya kikabila na vita vya kidini. Lakini hata hivyo, baada ya karne ya 15 inasemekana kihistoria kwamba Africa and Europe were the same level of economic and social development. Na nini je baadaye kilikuja kuleta mapinduzi ya kwamba baadaye watu wa Ulaya wakawa wana maendeleo kupita Afrika? Ni baada ya tunasema baada ya zile biashara za mwingiliano kati ya watu wa Ulaya na watu wa Afrika, ambao tuliona katika historia zinaonyesha kwamba watu wa Ulaya walikuwa wanakuja kuchukua dhahabu, namaanisha hivi vitu wenye madini, nao waki exchange na watu wa Afrika na vitu ambavyo havikuwa vina thamani kwao. Hivyo pia Afrika ilibarikiwa ardhi yenye rutuba, so watu kutoka Ulaya wakaona kwamba itakuwa ni sehemu sahihi kuja kutafuta raw material kwa ajili ya kuendesha viwanda vyao, kwa sababu ukiongelea Afrika pia sisi tulikuwa tuna baadhi ya viwanda vyetu ambavyo vilikuwa katika maeneo mbalimbali katika jamii tofauti, kama jamii za watu wa Yao katika Timbuktu, katika dola ya Ghana. Pia kulikuwa kuna viwanda vya chumvi kama huko Uvinza, tulikuwa tuna vyuo vikuu vyetu ambavyo vilikuwa wenyewe vipo kama nchi kama kile area za kule Algeria. So Afrika ilikuwa ina maendeleo, na pia tulikuwa tuna mifumo yetu ya kisiasa ambao kulikuwa kuna zile jamii za zinazoongozwa na making wafalme kama hii ya Mali na hiyo ya Mansa Musa Ghana. Kwa hiyo Afrika ilikuwa ina utajiri mkubwa sana, na kama tulipoona Mansa Musa aliweza kumiliki, yeye ndo mwanadamu wa kwanza kuishi katika historia hii dunia kuweza kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 400, ambao kikawaida hata leo hii tukitaja miongoni mwa matajiri wakubwa ambao wanamiliki bilioni 400 angekuwepo katika listi ya watu ambao ni matajiri hapa duniani. Hivyo Mansa Musa aliweza kufanya hayo yote na aliweza kuwa akitegemea biashara kubwa ya dhahabu ikimpatia thamani kubwa sana ya mali zake. E bwana, lakini baadaye baada ya mwingiliano wa watu kutoka Ulaya katika karne ya 16, 17 na 18, baada ya kuona kama watu wa Ulaya wamekuja kuigawa bara la Afrika ili kwa ajili ya kulitawala, na ndio hapo ulipoona kwamba Afrika imeenda kuwa nchi nyingi za Afrika zimeenda kuwa tegemezi kupitia nchi za Ulaya. Lakini Afrika yenyewe kama bara lilikuwa lina uwezo wa kusimama lenyewe kwa kutumia rasilimali ambazo tunazo kama Afrika na kuweza kupiga hatua kubwa sana za kimaendeleo katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kisiasa na za kijamii. Hivyo basi nini kifanyike? Hapa ni kuona kwamba Afrika kama Afrika wenyewe tunatambua kwamba tumebarikiwa na bara letu ambalo wenyewe tungeweza tukiishi huku na tungeweza kutumia rasilimali ambayo tunazo na ardhi ambayo tunayo ambayo ina rutuba kuweza kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi kama kilimo, uvuvi, maana tuna bahari, so tungeweza kufanya shughuli mbalimbali kama hizo za ufugaji. So tukuanzisha viwanda ambavyo tulikuwepo navyo tangu enzi za mababu zetu, tunasema kwa tungefanya yote hayo tungeweza kupiga hatua kubwa sana katika maendeleo ya bara letu la Afrika. Pia tungeweza kubadilisha mfumo wa elimu ambao tunao, ambao mfumo wa elimu ambao wenyewe unatuelekeza zaidi kwa kusoma watu wa Ulaya ambao baadaye kwa mfano hautusaidii chochote. Ingekuwa ni vema zaidi tungekuwa tunasoma maendeleo ya Afrika Changamoto zake, nini kifanyike, ni katika mitaala ambayo wanafunzi wangejifunza nini kifanyike, na katika mazingira ya Afrika ni elimu gani zaidi inafaa kumsaidia kijana wa Kiafrika ili aweze yeye kupambana na mazingira ya Kiafrika. Maana ukimfundisha katika mitaala ambayo inahusu elimu ya Ulaya, aweza atamaliza chuo kikuu au atamaliza elimu yake kuweza kuona mazingira aliyokuwa anasoma ni mengine, na huku mtaani anapofika anakuta mazingira halisi ya Uafrika wenyewe. Maana in Africa hakuna kusema kwamba unaandaliwa system ya elimu ambayo ukitoka hapo ukifika mtaani uone kwamba mtaa na shule ni vitu ambavyo vilikuwa vinahusiana. Kwa hiyo ni vema tungeona hizi changamoto kama wadau na kama wasikilizaji wa historia katika Sabini TV, muweze kuona kama mtaweza kusikia wadau mbalimbali wa mchakato wa elimu na hiyo mitaala muweze kubadilisha, maana historia ya Afrika yenyewe ni kubwa na historia ya Afrika ina vitu vingi. Hivyo vijana wangepata nafasi kubwa sana ya kujua Afrika yao, wangepata nafasi kubwa sana ya kujua mazingira ya Afrika na nini wanapaswa wafanye ili waweze ku maintain their wealth. Kwa inabidi ni kitu kikubwa sana ambacho inabidi kifanyike, na tuondoe mawazo ya kwamba huwezi kufanikiwa mpaka uende Ulaya. So this is Sabini TV katika historia ya leo nilokuletea kuhusu mwanadamu ambaye aliishi duniani kwa utajiri mkubwa sana akiwa na mali za dola bilioni za Kimarekani 400. So huyu ni Mansa Musa wa kwanza ambaye aliweza kuishi Mali na sehemu ndogo ambayo ni ya Ghana ya leo. Nasema asante mpaka wakati mwingine, usisahau kusubscribe Sabini TV.